Serikali ya kaunti ya Makueni inazindua mradi wa kuwezesha kina mama wajawazito na waliojifungua kupata fedha za kujimudu wakati wa kulea mimba na watoto wa kembe. Mwanahabari wetu Kevin Silu yuko kwenye hafla hiyo na anaungana nasi mbashara kwa vidokezo japo kwa muktasari.
Naam, asante sana. Kama vile umesema kweli tuko katika kaunti ya Makueni ambapo shirika lisilo la kiserikali na kaunti ya Makueni hii leo wana mpango au wanazindua rasmi mpango huu ambao ni wa kuweza kuwalea wamama walio na mimba na pia wale ambao wameweza kujifungua. Ndivyo basi katika kaunti ya Makueni moja kwa moja tuungane na gavana akiwa na mhudumu wa shirika hili watueleze labda zoezi hili labda linamaanisha nini kwa watu wa Makueni na pia katika sekta ya afya wamama ambao ni wajawazito. Na gavana, labda tunaelewa kwamba leo mnaanzisha mpango huu, labda inamaanisha nini kwa watu wa Makueni?
Ni mpango maalum ambao tumekuwa tukifanya na shirika la Thinkwell na Jacaranda ambao unasisitiza wale mama wetu ambao wako na mimba ama wanaenda kujifungua. Tunaanzia na antenatal to postnatal, wao wanapata ripoti ya vile maisha yao yanaendelea na watoto, na baada ya kujifungua wanakuwa wanaweza kupata SMS katika simu zao za rununu wakiwa wanaarifiwa ni nini ambacho wanafaa kufanya, kwa sababu katika mpango wa kuhakikisha kwamba afya ya wale ambao wamepata mimba na watoto wao imefanya vizuri, antenatal na postnatal care lazima ifanye vizuri, na kwa sababu ni katika vitongoji zetu na katika vijiji wengi hawawezi kuwa wanaweza saa zingine hawapati nafasi ya kwenda katika zahanati. Ni vizuri katika vile mpango tunafanya na hawa marafiki zetu, njia mwafaka ya hawa kupata ripoti ni jambo ambalo lijasisitizwa na ni jambo ambalo sisi tunataka tuhakikishe kwamba afya ya wale ambao wamepata mimba na wale wanaenda kujifungua na watoto wao baada ya kujifungua ni jambo ambalo linasisitizwa, kwa sababu wengi wanapotea, wengine hata wakivimba miguu ama wakipata vitu tunaziita kama ni uvimbe, ama wengine wanapata signs ambazo hawazijui. Mpango huu utahakikisha kwamba wanajua ni nini kinaendelea ili waende hospitali wakahudumiwe haraka. Sasa ambapo tuko na CHPs pia tutaunganisha na tutumie mitandao ya kijamii ili wawe wanaweza kuhudumiwa na kupata ripoti haraka, kwa sababu ni vibaya kupoteza mtoto yote katika kabla hajazaliwa ama baada ya kuzaliwa. Na pia afya ya mama yake ni jambo ambalo sisi kama county na wale ambao tumeshikana nao kaunti ya Kisii na kaunti ya Mombasa ambao wako hapa ili tuweze kutafuta njia mwafaka. Hivi karibuni tutapia katika baraza la magavana tutazungumzia jambo hili ili ni jambo hili liwe linaweza kuenezwa katika nchi nzima, kwa sababu afya ya watu wa Makueni, afya ya majirani wetu na afya katika hizi serikali za ugatuzi ni jambo ambalo sisi wote tunafaa kuwa tumeshikana mkono. Asante.
Naam, asante sana. Huyu alikuwa ni gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior akitueleza zoezi ambalo linafanyika katika kaunti ya Makueni. Sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni, ila habari zaidi ni ya hapo saa 1 na saa 3 mtawalia.